Hello, habari. Edina Malinga hapa, mkurugenzi wa Malinga Afya Mifupa. Sasa leo tunaendelea na mfululizo wetu wa masomo kwamba siri zitakazo kusaidia wewe kufanya mauzo makubwa katika biashara yako. Nimekutana na maswali mengi kama haya, watu wanasema kwamba wateja hawaji na wakija hawanunui, wengine wanaishia tu kuulizia bei wanaondoka. Ndugu, iko hivi, zama sasa hivi zimebadilika. Na biashara ambayo unafanya wewe, kuna wengine ambao wanaifanya, na wote mnakuwa mnamkimbizia, mnamfukuzia mteja huyo huyo mmoja ambaye inabidi anunue kote. Sasa watu wengi wamezoea kwamba wamezoea kufanya biashara kwa mazoea. Mtu anafungua biashara asubuhi, anakaa hapo mpaka jioni, anakusanya mauzo ya siku hiyo, anafunga. Kwa hiyo amekuwa akifanya biashara kwa mazoea. Mambo hayaendi hivyo. Sasa hivi inabidi uwe na mkakati sahihi wa namna ya kuweza kufanya mauzo yako, kuongeza mauzo yako. Kuna mwingine hata hana mkakati wote, hajui kwa siku anauza shilingi ngapi, kwa wiki anauza shilingi ngapi, na kwa mwezi anauza shilingi ngapi. Bado hajakaa chini kuangalia ni mauzo yake yanaendaje kwa siku, na je, kwenye hayo mauzo ambayo anayafanya ni mkakati gani ambao anaweka ili kukuza biashara yake, kukuza mauzo yake kwa siku. Endelea kunifuatilia kupitia ukurasa wangu wa YouTube Edina Malinga au Malinga Afya Mifupa, uweze kujua siri hizi ambazo zitakusaidia wewe kufanya mauzo kupitia mauzo makubwa kupitia biashara yako ambayo unafanya. Asante, see you at the top.